Oh my God. Nataka leo nikwambie kitu kimoja. Mahusiano ambayo yataleta ndoa haraka. Mahusiano ambayo yataleta furaha haraka. Mahusiano ambayo yatakufanya upendwe kupitiliza. Mahusiano ambayo yatakutengenezea thamani ni pale ambapo una choice nyingi. Ukishakuwa na choice nyingi, ni rahisi sana kuchagua kilicho bora. Kwa nini watu wanagombea ili tuchague kiongozi bora? Kwa nini watu wanakimbia mbio, mashindano yanakuwa ya watu wengi ili tupate kilicho bora? Nataka nikuulize kitu kimoja. Ili upate mpenzi bora, wewe umeshindanisha wachumba wangapi? Wewe umechagua wachumba wangapi wa kulinganisha, wa kukupambania ili mwisho wa mwisho upate aliye tayari na aliye sahihi? Nataka nikwambie hivi kwamba ukichagua kitu kimoja alafu hicho hicho ukakikomalia, kile kitu hakina ubora, alafu kitakutesa kwa sababu kinakuona wewe huna option ila unakitegemea chenyewe tu. Nataka nikwambie, ukimpenda mwanaume au ukimpenda mwanamke yule yule ukasema ndo chaguo langu, huyu ndo nitakayeoa, jua unajiumiza mwenyewe. Unachotakiwa wewe kwenye uchumba ni kufungua milango kwa ajili ya wachumba wengi, uchague, ukague, uangalie kipi kilicho bora. Ndio maana mimi nakwambia kwamba kwenye uchumba basi jitahidi usifanye tendo la ndoa. Kwenye uchumba jitahidi usitangulize mapenzi. Kwenye uchumba jitahidi kuwa tayari kutokuwa selective. Acha waandamane. Mwisho wa safari ile kuna mmoja ambaye atakuwa tayari. Ndio maana nataka nikwambie kwamba safari yako ya kumpata mchumba ni matokeo ya wachumba wengi. Nikiwa na maana gani? Wewe hapo huwezi ukajua Mungu amekuandalia kwamba utapitia wachumba wangapi ili baadaye uje umpate sahihi. Inawezekana amekuandalia wachumba 100, wachumba 200, wachumba 500. Je, ina maana ukipoteza mwaka mmoja au miaka miwili au miaka 6 kwa mchumba wa kwanza ambaye haeleweki, je, yule wa 100 au wa 200, wa 300 utampata saa ngapi? Maisha yako lazima ifikie hatua utumie hekima zaidi ya kutambua kwamba kitu chochote unachokililia kile kitu hakiwezi kikatambua thamani yako. Lakini unapojitoa ukarudisha thamani yako, kila kitu kitaanza kukuandama. Ulishawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini wasanii anakuwa na followers milioni lakini yeye ana following hata zero? Kwa sababu gani? Amebeba kitu cha thamani. Na hiyo ili uanze kutafutwa, kubembelezwa, kuthaminika na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani, tengeneza mazingira ya kubeba kitu cha thamani. Nikiwa na maana gani? Tengeneza ubora ndani ya maisha yako, alafu tatua tatizo fulani. Hapo utapata ubora. Ukishapata ubora, chochote kile unachokihitaji kitakuandama. Hapa duniani bila mvuto hauwezi ukapata kitu chochote kirahisi. Kila kitu utakuwa unatoa jasho, una struggle, unaumia, unahangaika. Njia pekee ya kutengeneza mvuto ni kutowafukuzia watu, bali kuboresha maisha yako ili watu waangalie thamani na ubora ulionayo hapo duniani. Maisha yako ya hapa duniani, unao uwezo wa kuwa mtu yeyote, unao uwezo wa kupata thamani ya kitu chochote, unao uwezo wa kupendwa na kitu chochote na kitu kukulilia bila kujali wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Unachotakiwa wewe ni kujua hadhi yako, thamani yako, standard yako kwenye maisha ni nini. Leo naamini umejua thamani yako, na kama usikubali kuumizwa wala kufukuzia vitu, bali tengeneza mazingira ili vitu vianze kuandama na kufukuzia. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star.